Elekea kwenye mchezo dhidi ya Tabora na ndicho ambacho kimewaleta nyie huku, na maneno mengi yamezungumzwa kwamba mnakuja kulipa kisasi, lakini msemaji wa klabu hiyo ya Tabora kama na Christina Mwagala amekuwa na maneno mengi sana ya kuzungumza kwamba pengine mnaingia kwenye mfumo kuja mapema na nini, wenyewe hawakufanya hayo yote, ambao wenyewe walifika hii leo, mchezo kesho, na wakakiwasha na wakawafunga.
Hata Yanga Afrika imeingia leo.
Kuna namna moja ama nyingine kuzungumza kitu hicho.
Hata Yanga Afrika wanaume walioenda kupambana dakika 90 wameingia leo.
Wanasema uongozi umefika mapema.
Shekhe, Yanga ni taasisi kubwa. Yanga ni taasisi kubwa. Ukiona umefika mapema kwenye mkoa wako, ujue na watu wao wamekuja kuwafuata. Yanga waliwafuata wanachama wao kuzindua baadhi ya matawi ambayo yalikuwa yameshafikisha idadi ya watu 100. Lazima tuifanye hii taasisi kuwa na watu wengi zaidi kuliko Manchester United, kuliko Liverpool, kuliko Barcelona, kuliko ambavyo wewe unajua vilabu vingi. Na Yanga inayo nafasi hiyo ya kufanya hayo makubwa. Lakini yeye hakutumia akili. Wachezaji wa Yanga wameingia leo. Nadhani mmeenda kuwapokea majira ya saa 4 saa 5 asubuhi, si ndio? Wameingia leo hapa na wanaume wanakuja kesho uwanjani kuja kupambana. Kauli zake za kishangazi za kamkumbe kamkumbe, asubiri baada ya dakika 90 mpelekeni mike. Mwambieni wanaume wameingia na wamekuja kufanya kazi. Na hizo kauli zake za kumpa msemaji wetu masaa 24, si masaa 24 tunampa yeye baada ya dakika 90 kumalizika.
Anasema level
Yeye ndo atawaomba radhi wana Tabora.
maana yake atakuwa ametimia.
Nakwambiaje, aibu ambayo wataipata Tabora United kesho, yeye ndo atawaomba radhi wana Tabora. Sio, yani sio kamwe. Kamwe muache, kwa sababu yule ndo mwenyekiti wa wasemaji na ana wivu. Namuona dadangu ana wivu. Mwambieni huyo mshangazi kama ana klabu yake ambayo anaipenda tofauti na Tabora, ndo anajitahidi kuisemea kwa niaba ya Tabora. Manake anaonekana ana timu anayoipenda kwa niaba ya Tabora. Tabora ni kichaka tu, kwa sababu hata hapa Tabora kukaa kai, sisi tunajua. Sisi tunakutana naye mjini bwana, kwenye viwanja vyake. Kama viwanja vyake tunavijua, viwanja vyake vya usiku. Sisi tukitaka kuongea shekhe tutaongea viwanja vyake.
Bana godi hizo za ndani hizo.
Shekhe yule anakaa Tabora, nyinyi mmemuona wapi? Yule anakaa, sisi tunamjua anakaa da, tena anakaa Kino.
Kino.
Tunapajua na anapokaa. Shekhe, tukikwambia kwamba anachokifanya hapa, yeye ana klabu yake ya moyoni, ni anaficha makucha kwa kichaka cha Tabora. Wana Tabora atawaomba radhi yeye kwanza. Atawaomba radhi kwa sababu aibu atakayoipata kwenye ligi kuu hawajaipata bado. Kipigo ambacho atapigwa na Yanga hawajapata hicho kipigo cha aibu. Yanga ndio timu ya kwanza kwenye ligi kuu msimu huu kushinda bao 6 kwenye mchezo mmoja.
Anasema hicho,
Nisikilize, achana na maneno yake. Yule kamkumbe kamkumbe tu. Wewe unafikiri yule ana maneno gani ya ajabu ambayo anaongea mapya? Na ndio maana kaifanya Tabora badala kwa Tabora United imekuwa Tabora Modern Taarabu.
acha bwana.
Si mimi nakwambia, badala ifanye timu kuwa timu ya mpira wa miguu, kaifanya timu ya mashauzi. Hasa timu imetolewa hapa FA na Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Sio imetolewa hapa juzi hapa na Kagera Sugar. Hasa timu ya mpira wa miguu kama vilabu vyote duniani, mimi nakuelekeza. Ukiacha vilabu vikubwa kupambania ubingwa wa ligi kuu, vilabu vidogo vingine huwa vinapambana hata kupata FA. Yaani utasikia FA kwa sababu inashirikisha na baadhi ya vilabu kutoka ligi daraja la kwanza, championship, wanapambana kucheza hata semi final au robo finali.
Angalau waambulie.
Angalau waweze kutamba kwamba msimu fulani tuliweza kucheza hata robo finali. Sasa hebu imagine wametolewa na Kagera Sugar katika uwanja wao wa nyumbani. Unashindwa kutamba, unatafuta dude kubwa uende ukaungurume uonekane wewe mwamba. Utakuja kuonekana mwamba kwa Yanga Afrika. Sisi kupoteza mchezo ni sehemu ya mchezo katika ligi kuu. Tumepoteza mchezo wa kwanza dhidi yao, tumekubali. Ni sehemu ya mchezo katika michezo ya ligi kuu. Lengo la ligi kuu kwa Yanga ni kuwa machampion, sio kwa ajili yao. Sisi tunaangalia namna gani tunaweza kuwa mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo kwenye kuwa bingwa unaweza ukapoteza, unaweza ukatoa sare, lakini hesabu zako zinaendaje ili uwe champion? Haya, wametufunga wao, wametufunga Azam. Nani anaongoza ligi mpaka sasa hivi? Ye Tabora na Yanga, nani yuko nafasi za juu kwenye ligi kuu Tanzania? Yeye yuko nafasi ya ngapi na Yanga yuko nafasi ya ngapi? Alafu Yanga bado kwenye mashindano yote ambayo yapo ya ndani, Yanga yumo. Kama ni ngao ya hisani Yanga kabeba, kama ni ligi kuu Yanga anaongoza ligi, kama ni FA Yanga yuko nusu robo finali. Na ndio bingwa mtetezi wa mashindano haya. Yeye Shehe, ile sio timu ya mpira wa miguu, ile inaitwa Tabora Modern Taarabu.
Sasa hizo level anazozisema yeye yuko level za naniliu
Siku mwema.